Maoni ya watu kwa mwanadada Cute Mena aliyekuwa mke wa MC Pilipili yamekuwa ni mengi sana baada ya Cute Mena kuwa ameposti picha ya MC Pilipili akiwa na binti yao, lakini na picha ya MC Pilipili akiwa na Cute Mena na mtoto wao vile vile. Hakuandika chochote bali watu wamewaacha waandike vitu tofauti tofauti, kutoa pole, wengine wanahusisha kwamba Cute Mena ndo aliyempa msongo wa mawazo MC Pilipili mpaka umauti ukamkuta. Kuna shabiki hapa anasema unajua bwana MC Pilipili alikuwa anampenda sana mke wake. Yawezekana kuwa ile posti aliyoposti Cute Mena akionyesha kimimba chake ndo kilichomuumiza ndugu yetu mpaka kupata matatizo. Anasema mimi imeniuma sana mgogo mwenzangu kuondoka. Mwingine anasema pole sana my dear, Mungu awe faraja kwako na mtoto wako. Huyu anasema ndo unakumbuka leo. Huyu anasema da walimwengu jamani, mmeanza kumpa dada wa watu lawama na jambo msilolijua. Waswahili wanasema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu anasema jamani, kwani aliwahi kuipa mitandao uhalisia wa maisha yao? Hebu acheni hayo mambo. Huyu anasema kwamba nani alisema kuwa hakuwa naye jamani, ila watu. Huyu anasema kwani ungetoa pole na kunyamaza ungelipungukiwa kitu gani? Tuseme ndio unajua sana maisha yao ya ndoa yalikuwaje. Binadamu bwana, hata kwamba hata mshipa wa haibu waga hamna. Huyu anasema ndio maana wanasema sameheni hapa dunia, samehaneni hapa duniani. Yule ni mzazi mwenzako, angalia amekufa na maumivu na vinyongo, ngoja uone na wewe kama utapata amani. Fyu anasema Mungu ailaze roho ya MC Pilipili mahali pema peponi, amen. So unaweza kuona hapo comment za watu wanavyomlaumu Cute Mena. Huyu anasema kwamba nasemaje, usihukumu dia, huyu dada alikuwa anavaa pete ya ndoa muda wote, maybe alijua mume wake angebadilika. Tumuombee MC Pilipili apumzike kwa amani na sio kutoa lawama. Mwingine anasema unayajua ya ndani jamani, hebu acheni kumfanya dada wa watu awe na matatizo. Huyu anasema nasemaje? Huyu anasema ni kweli alikuwa havui pete zake maskini, bado alikuwa na mapenzi na mumewe. Basi tu ndoa hizi sometimes zina changamoto nyingi sana. Kama ni mwingine angekuwa tayari kashavua ile pete. Huyu akaja akasema kwamba mnajikuta mnayajua sana maisha ya watu jamani kuliko hata wahusika wenyewe. Je, unaweza ukatoa ushahidi wa ulichokiandika kuwa eti huyu dada ndo amepelekea umauti wa MC Pilipili? Maisha ya wanandoa wanayajua wao, wahusika, punguzeni lawama. Huyu anasema ndio maana jamani sipendage kukaa kimya pale ninapohusishwa, ninaposhushiwa lawama. Mimi ningelikuwa Cute Mena ningejibu. Huyu anasema kwamba ya ndani wanayajua wao, tujifunzeni jamani kukaa kimya na kuto sema vitu tusivyovijua.